Let me know if you can listen to me well.
Acha nijue kama mnanisikiliza vizuri, mnaipata sauti.
Okay, thank you.
Asante.
Let's pray.
Acha tuombe.
God, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Who am I, Lord, to speak to your people by this time?
Tunakuja hapa sasa kuongea na watu wako kwa muda huu.
I need your Holy Spirit to speak to your people through me.
Ninahitaji Roho Mtakatifu nipate kuzungumza na watu wako.
Bring clarity
Leta upole
and speak to our heart.
na ongea na mioyo yetu.
In the name of Jesus we pray, amen.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.
Jesus is the foundation and the builder of the church.
Ni Yesu ndiye alitanda msingi na aliyejenga kanisa.
I'm repeating this one again.
Na
Jesus is the foundation and the builder of his church.
Yesu ni yeye ndiye msingi na mjengaji wa kanisa.
This is the topic for today.
Hii ni kichwa ya neno kwa siku ya leo.
What is the church? That is the big question we are asking ourselves today.
Kanisa ni nini? Hiyo ni swali tunajiuliza leo.
The church is not a venue of worship like this.
Kanisa sio kama kuabudu kama hivi.
All edifice or building that is or are built by human being does not stay forever.
Na kanisa sio kama lile jengo ambalo lilijengwa na wanadamu na ile ambayo haitakaa milele.
At a certain period of time, any building needs repair,
Kwa wakati mwingine jengo lolote linataka kutengenezwa tena upya.
and it can be collapsed any time.
Na jengo linaweza kuanguka kwa muda wowote.
Remember what Pastor David told us last Sunday.
Kumbuka kile mchungaji Daudi alivyotuambia pale nyuma nyuma.
He asked us to pray because we need money to repair this building.
Alituomba tuombe kwa sababu tunahitaji pesa kutengeneza tena kanisa letu hili jengo.
And I hope you are praying.
Na ninaamini kwamba mko mnaomba.
This means it was built by human people, by human being. It can be destroyed.
Hii inamaanisha kanisa hili lilijengwa na wanadamu na inaweza kuharibika.
It needs repair. In general, anything
Kwa jumla kitu
that emerges out of human intelligence,
chochote ambacho kimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu,
which is built on a human wisdom,
ambacho kimetengenezwa kwa akili za wanadamu,
on a human philosophy,
kwa kufikiria kwa wanadamu,
on a human knowledge,
kwa kujua ya wanadamu ama ujuzi ya wanadamu,
always come to its end.
hiyo inakuja kwa mwisho, yani kufikia mwisho.
But due to the uniqueness nature of the church, the true church,
Lakini kitu ambacho ni cha pekee, kanisa ya kweli kabisa,
and due to the fact that it has a unique foundation,
na kutokana na vile iko na msingi ya upekee,
the true church cannot be destroyed.
kanisa la kweli haliwezi likavunjika.
The question is, what is the true church?
Swali ni kanisa ya kweli ni nini?
What is its foundation?
Msingi ya kanisa ya kweli ni nini?
Who built the church?
Ni nani aliyejenga kanisa?
Who is building the church?
Nani ambaye iko anajenga kanisa?
Why the church, the true church, cannot be destroyed?
Kumbuka, kanisa la kweli haliwezi likaharibika.
What is making the true church to be unshakable?
Kanisa la kweli haliwezi likatikisika.
You will get responses to this question, to those questions,
Mtaenda kupata majibu kwa hii maswali yote
as I continue to deliver a series of a sermon
kama vile tutaendelea kuleta mahubiri yetu ya leo
on what is the church.
na kuenda kujua kanisa ya kweli ni nini.
In Matthew 16,
Katika Mathayo mlango wa 16
from verse 17
kutoka mstari wa 17
through 20,
mpaka mstari wa 20,
and especially in verse 18,
katika mstari wa 18 Yesu alisema,
Jesus said, "And I tell you that you are Peter,
mimi nakuambia kwamba wewe ni Petro,
and on this rock
na kwa jiwe hili
I will build my church."
nitajenga kanisa langu.
Jesus said,
Yesu alisema,
on you, Peter, the rock,
kwako Petro, wewe jiwe,
I will build my church.
nitajenga kanisa langu.
According to this statement,
Kulingana na vile huu msemwa,
it's clear that Jesus is the builder of his church.
inaonekana kwamba ni Yesu ndiye mjengaji wa kanisa, ndiye alijenga kanisa.
But before Jesus started to build his church,
Lakini kabla Yesu hajaanza kujenga kanisa lake,
he laid a solid foundation
alitanda msingi mgumu sana, mzito,
on which he built his church.
kwa ile atajenga kanisa lake.
The solid foundation of the church was himself, Jesus.
Na hiyo msingi mzito ya kanisa alikuwa ni yeye mwenyewe Yesu Kristo.
He laid that foundation
Alitanda msingi
by accepting to leave his glory from heaven and come down.
alipokubali kuacha utukufu wake mbinguni na kuja hapa chini ya jua.
He laid down the foundation by accepting to take the body of a human body
Alitanda msingi yake alipokubali kuchukua mwili ya binadamu
and to be born as a man God.
na kuzaliwa kama mtu Mungu.
He laid the foundation of the church by carrying on him our curse, our shames, our sins when he was crucified.
Alitanda msingi alipochukua laana zetu, aibu zetu na dhambi zetu wakati alienda kuuliwa.
He laid the foundation of the church by dying for sin he did not commit.
Alitanda msingi ya kanisa wakati alikufa kwa dhambi ambayo hakuitenda yeye.
And finally,
Na mwishowe
he laid the foundation of the church by his triumphal resurrection from death.
alitanda msingi ya kanisa kutokana na ushindi wake wa mauti aliposhinda kifo.
Therefore,
Ndiyo sababu
the church is built on the one who came,
kanisa lilijengwa kwa yule ambaye alikuja, ambaye alikufa
the one who died, and the one who was risen from death.
na ambaye alitoka wafu.
And it is on the one who lives,
Na ni yeye ambaye anaishi,
who prays for his church,
ambaye anaombea kanisa lake,
who prepares places for his church,
ambaye anaandaa nafasi kwa kanisa lake,
and who will come to take his church to be with him.
na ambaye atakuja kuchukua kanisa lake kuwa naye.
It's Jesus, the foundation of the church.
Ni Yesu ndiye msingi ya kanisa.
That Messiah, that Jesus Messiah, was rejected.
Huyo Yesu Masia
He was rejected by his own people.
alikataliwa na watu wake wenyewe,
But he became the cornerstone. He became the cornerstone, the
lakini alikuwa jiwe la msingi.
Musingi, on which the church is being built.
Na kwa hiyo jiwe kanisa linajengwa juu yake.
You can read that in 1 Peter
Unaweza kusoma hiyo katika Petro wa kwanza
chapter 2,
mlango wa pili
from verse 4 to 10.
kutoka mstari wa 4 hadi wa 10.
The foundation of the church Jesus laid down was a unique work.
Ile msingi Yesu alitanda chini ilikuwa jiwe la pekee.
That unique work was done according to God's plan.
Hiyo kazi ya pekee Ilifanyika kutokana na mpango ya Mungu
And it was accomplished through and by the power of the Holy Spirit.
na ilienda kutendeka kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
That foundation was laid down once for all.
Hiyo msingi imetandwa mara moja kwa ajili ya wote.
I'm saying this because Jesus will never, never come down again to die on the cross for our sin.
Na hili ninalisema kwa sababu Yesu hatarudi tena kamwe afe kwa ajili ya dhambi zetu.
His incarnation,
Kutoweka kwake,
his death, his resurrection
kufa kwake, kufufuliwa kwake,
cannot be repeated.
hii haitarudia tena kamwe.
It was done once for all.
Ilifanyika mara moja kwa ajili yetu sote.
That was a work accomplished at the right time
Hiyo ni kazi ambayo ilifanyika kwa muda uliofaa
and once in the history of salvation.
na mara moja katika historia ya ukombozi.
That's why the Apostle Paul said,
Na ndio maana Paulo alisema,
for no one can lay on any foundation other than the one already laid.
na kwa sababu hakuna yeyote anayeweza kutanda msingi zaidi ya ile ambayo imekwisha kutandwa,
And that foundation is Jesus Christ.
na hiyo msingi ni Yesu Kristo.
1 Corinthians
Wakorinto wa kwanza
chapter 3,
mlango wa 3 mstari wa 11.
verse 11. Do not make a mistake.
Usifanye makosa.
Jesus is the foundation of the church,
Yesu ndiye msingi ya kanisa
and he is also the builder of the church.
na ndiye mjengaji wa kanisa, niye alijenga kanisa.
He used the apostles like Peter and many others to perpetuate the building of his church.
Alitumia mitume kuonesha mfano ya kanisa.
That's why it is said in the Bible that we are the co-worker with God.
Ndiyo maana sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu.
The apostle built and led their message on the death and the resurrection of Jesus.
Mitume walitanda msingi yao, maneno yao kwa kifo na ufufuko wa Yesu Kristo.
They wrote,
Waliandika, walifundisha, walihubiri
they taught, they preached about the death and the resurrection of Jesus.
kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
They established a local church like this one
Walijenga makanisa kama hili hapa,
on the message of the death and the resurrection of Jesus.
na ujumbe yote ilikuwa ni kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Today, evangelists,
Leo wahubiri leo,
preachers,
walimu leo,
pastor like Pastor David and myself,
watumishi leo kama Pastor David na mimi mwenyewe,
discipleship makers, people who make the disciples,
watu ambao wanafanya wanafunzi,
all of us, we are building on the same foundation. There is no other foundation than that one.
sisi wote tunaendelea kujenga juu ya hiyo hiyo msingi, wala hakuna msingi yoyote isipokuwa hiyo msingi moja.
In another term,
Na kwa maneno mengine,
that foundation is the good news we preach and proclaim every day and all the time.
hiyo msingi ni ndiyo tunafundisha na kutangaza kila siku na muda wowote.
Through the power of the Holy Spirit,
Kupitia nguvu za Roho Mtakatifu,
Jesus Christ continues to build his church today.
Yesu anaendelea kujenga kanisa lake leo.
The Holy Spirit conveys from sin.
Roho Mtakatifu inatuondoa kutoka dhambi.
The Holy Spirit reveals to his people God's wonderful, wonderful plan.
Roho Mtakatifu inafunulia watu mpango ya Mungu, mpango mzuri ya Mungu.
The Holy Spirit leads to salvation.
Roho Mtakatifu inatakasa,
And the Holy Spirit help Christian believer to walk to victory, from victory to victory.
Na Roho Mtakatifu inatusaidia sisi Wakristo kutoka ushindi hadi ushindi.
So when somebody believes in Jesus, when somebody believes in Jesus,
Kama mtu akiamini katika Yesu Kristo,
when somebody has a faith in Jesus,
kama mtu akiwa na imani katika Yesu,
when somebody is saved,
kama mtu ameokolewa,
when somebody lives in obedience to God,
kama mtu akiishi katika kumtii Mungu,
when somebody hope to get in God's kingdom,
kama mtu akitumaini kufika katika ufalme ule ama katika ufalme wake,
that person becomes member of the church.
huyo mtu anakuwa mwanamemba wa kanisa.
Some Bible scholars,
Biblia zinatuita sisi
some people who have studied the Bible, who have done theology,
watu wengine ambao walifanya wako na ujuzi wanaandika Biblia,
they are talking about visible and the invisible church.
wanaongelea kuhusu kanisa linaloonekana na kanisa lisiloonekana.
They only want to say that the invisible church
Wanataka kusema kwamba kanisa lile lisiloonekana
is explained as the Christian believers
na
are explained to be the Christian believers
inaonyesha kwamba ni kama wa Kristo waamini sisi
who are known only by God alone.
ambao wanajulikana tu na Mungu mwenyewe.
The visible church like this one
Kanisa linaloonekana kama hili hapa
is the institutional church. Is any institution
ni kanisa lolote
where those who believe in Jesus come together
ambako watu ambao wanaamini Yesu Kristo wanakuja pamoja
to proclaim the gospel
kuimba injili yake
and to listen to the word of God
na kusikiliza maneno ya Mungu
and to administrate the Holy Communion and baptism.
na kufanya meza au na kufanya ubatizo.
So as the people believe in Jesus and get saved,
Na kama watu wakiamini katika Yesu,
Jesus continued to build his church.
Yesu anaendelea kujenga kanisa lake.
So Jesus is the owner of the church.
Yesu ndiye mwenye kanisa.
He is the founder and the builder of his church.
Ni yeye alijenga kanisa.
So if you believe in Jesus,
Kwa hiyo ikiwa unaamini katika Yesu, wewe ni wa Yesu.
you belong to Jesus. You are the church.
Wewe ni kanisa.
You are Jesus belonging.
Wewe ni mtu wa Yesu Kristo.
And if you are his possession,
Na kama
if you be careful.
uko wa Yesu,
Be careful.
fanya angalisho, uwe makini.
You need to listen to him
Unataka umsikilize kwa sababu wewe ni wake.
because you belong to him. You don't belong to yourself anymore.
Wewe si wa wewe mwenyewe.
Your body does not belong to yourself anymore.
Mambo yako sio yako wewe mwenyewe.
Your mind, your intelligence, whoever, whatever you have, it belongs to Jesus.
Akili zako na mambo yako yote na kila kitu unacho chote ni kia Yesu Kristo.
So we listen to him in order to do not follow our own law, rule, but to follow Christ's rules.
Kwa hiyo tunatakiwa tumusikilize na tusifanye maamuzi yetu wenyewe, lakini tufanye kile anachokitaka yeye Yesu.
God is the one building his church in many ways.
Ni Mungu ndiye anajenga kanisa lake katika njia nyingi.
And as an individual, when we come to become a member of a church,
Na kama watu tukikuwa wanamemba wa kanisa,
we become the living stones, the living stones,
tunakuwa jiwe linaloishi,
being built in Jesus and with Jesus.
kuwa vizuri na Yesu na pamoja na Yesu.
It's why we can call ourselves as the people of the house of God. We are people of the house of God.
Sisi ni watu wa nyumba ya Mungu.
You can see when the Peter preached in Acts chapter 2, verse 41.
Unaweza ona wakati Petro anahubiri katika Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa kwanza,
He preached and 3,000 were added to the group of the believers one day.
alifundisha na watu 3,000 walienda kuongezeka kwa kundi lile la waamini.
So when you believe in Jesus,
Kwa hiyo ukiamini katika Yesu Kristo,
you can't live again alone. You don't live alone.
hauishi wewe mwenyewe tena.
You are a part of that church Jesus is building.
Wewe ni mmoja wa lile kanisa ambalo Yesu analijenga.
I want you to know something.
Nataka mjue kitu fulani.
Peter, when Jesus asked what the people are saying, who I am,
Yesu aliuliza Petro, watu wanasema mimi ni nani?
Peter responded very well.
Petro alijibu vizuri,
You are the Son of God.
wewe ni mwana wa Mungu.
He made this statement during a very bad time.
Alisema hivi kwa wakati usiofaa.
Pharisees and Sadducees by that time,
Wafarisayo na Wasadukayo kwa wakati ule
they didn't believe in the divinity of Jesus.
hawakuamini katika umungu wa Yesu Kristo.
There were many teaching about Jesus' divinity. There was a lot of teaching about his divinity,
Kulikuwa sana mafundisho mengi kuhusu Yesu Kristo, umungu wa Yesu Kristo.
even on his mission, they didn't believe in.
Hata hawakuamini kazi zake, hawakumwamini vile umungu wake.
This means, as a church, you are, we are
Sisi kama kanisa huko na sisi wote tuko
living during a very difficult time.
tunaishi wakati ulio mgumu sana.
As a church, we may be oppressed.
Kama kanisa
We may be oppressed.
tunaweza kuwa tunachoka,
We may be persecuted.
tunaweza kufuatiliwa sana,
But the only thing we need to know is
lakini kitu moja tunatakiwa kujua ni kwamba
Jesus, we belong to Jesus, and our faith is in Him, and we need to hold on to faith in Jesus.
sisi ni wana wa Yesu Kristo na inabidi tujenge imani yetu kwa Yesu Kristo.
If He is the foundation, the builder of the church,
Yeye ndiye msingi na mjengaji wa kanisa,
this means He is the foundation of your faith.
na yeye ndiye msingi wa imani yako.
He is building your faith on Himself.
Iko najenga imani yako mwenyewe.
He is building your Christian life on Himself.
Iko najenga maisha yako ya Ukristo yeye mwenyewe.
Do not trust in yourself.
Usijiaminie wewe mwenyewe.
Trust in the one who is the foundation and the builder of your faith.
Amini ama tumaini ule ambaye ni mjengaji na ndiye mwenye kanisa na imani.
Remember that Jesus is leading us to get in God's kingdom.
Kumbuka kwamba Yesu anatuongoza kuenda katika ufalme wa Mungu.
He is leading his church to get in God's kingdom.
Anaongoza kanisa kuenda katika ufalme wa Mungu.
That's the big difference between the church on this earth and the kingdom.
Hiyo ndiyo tofauti kati ya kanisa hapa duniani na ufalme.
On this earth, the church, as a people, we are not perfect.
Kama kanisa hapa chini ya jua, kama wanadamu hatuko watakatifu.
We sin against God all the time.
Kila mara tunaenda kutenda dhambi dhidi ya Mungu.
It's why we need to ask for forgiveness every day.
Tunaomba kuomba msamaha kila siku.
On this earth, we can get sick and die. We can get sick and die.
Tunaweza gonjwa na tunaweza kufa pia.
We are living now fearful because of the pandemic which is around us now.
Angalia leo watu tunaokuwa na oga sana kwa sababu ya hii virusi ambavyo vinasumbua dunia leo.
That's the reality of life on this earth.
Hiyo ndiyo ukweli wa maisha hapa duniani.
As a church, we have to live with all of this problem.
Kama wanadamu tunaweza kuishi, tunapaswa kuishi na mambo hayo yote.
And because of many teaching around us, our faith can be shaken.
Na hata kutokana na mafundisho ambayo inatuzunguka, hata kanisa linaweza kutikisika.
But in the kingdom,
Lakini katika ufalme
we will enter where when we will be transformed.
tutaingia tukishabadilishwa.
There will be no disease in the kingdom,
Katika ufalme hakutakuwa magonjwa,
no suffering and no death.
hakuna masumbuko na hakuna kifo.
This is what is the hope of the church.
Hii ndiyo tumaini la kanisa.
The hope of the church is to get in God's kingdom.
Tumaini la kanisa ni kuingia katika ufalme wa Mungu.
As a church,
Kama kanisa,
with faith rooted in Christ,
imani yetu
with faith standing on Christ,
na imani ambayo iko juu ya Yesu Kristo,
we long to get in God's kingdom
tunaenda kujifunza kuingia katika ufalme wa Mungu,
because Jesus paid it all
kwa sababu Yesu alilipa haya yote
and he won that battle for his church. He won that battle for his church
na alishinda vita kwa ajili ya kanisa lake,
by his death and resurrection.
kwa ajili ya kufa kwake na kufufuka kwake.
May God help us to be the true church,
Mungu atusaidie tuwe kanisa la kweli,
to obey the founder of the church,
kwa kuwa yeye ndiye mwenye kanisa.
to listen to the one who is building his church,
Tumusikilize yeye ambaye anajenga kanisa lake,
knowing that we belong to him from now and forevermore.
na kujua kwamba sisi ni watu wake tangu leo na hata milele.
May God bless his word in our heart. Amen.
Mungu abariki neno lake.